Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Kuna kipindi mwanaume aliishi kwa ujasiri.
Palikuwa na mwanamke pia aliyezitumia nafasi zake kila zilipojitokeza. Muda wake umefikia, na mwanamke mwenyewe ndiyo mimi. He. Ha! Sasa ni zamu yako.
Shilingi milioni 4 na laptop 2 kutolewa kila siku. Ni zamu yako kushinda. Tutakuwa na washindi 246. Zawadi zinakungoja wewe. Tuma neno Tigo kwenda namba 15571 sasa.
Tigo, express yourself.
Imethibitika kuwa waliokuwa washiriki wa shindano maarufu la television nchini Afrika Kusini, Mwisho pamoja na Meryl, wamefunga ndoa huko Namibia. Ndoa hii ya Mwisho na Meryl imefungwa pande za Parliament Gardens, Windhoek, Namibia, ambapo kwa sasa wawili hao wanatarajia kupata mtoto ambaye tayari amepewa jina la Monkey. Wawili hao walikutana ndani ya shindano hilo maarufu la television na kujenga uhusiano ambao kwa sasa wameamua kufikia hatua ya kuuimarisha. Baada ya kufanya kweli katika kisiwa cha Pemba na kuacha gumzo lile tamasha kali la Epiq Nation nalokubalika Tanzania, Jumamosi hii linahamia kisiwa cha Unguja. Shughuli nzima itaanza saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Kisonge, ambapo jukwani watapanda wasanii nyota kama vile Matonya, Mwana FA, AT, Mr Blue pamoja na Bob Junior, na kutoka nchini Kenya atakuwa Nameless, mzee wa kusinzia huku akiwaza. Mkazi wa Unguja usikose kuja katika tamasha hili la bure naloletwa kwenu na kampuni bora simu za mkononi ya Zantel kwa ushirikiano mkubwa na East Africa Television, Tinga Kali namba 1 kwa vijana. Irene Namubiru kwa mara nyingine tena amenyakua taji la Super Diva wa mwaka 2011 katika shindano la mwaka huu la tuzo za Diva lililofanyika nchini Uganda. Irene alikuwa anachuana vikali kuwania taji hili dhidi ya wanadada Angela Kalule, Juliana Kanyomozi na Jackie Chandiru ambao wote walikuwa na uchu wa kushinda nafasi hii ya juu kabisa katika tuzo hizo. Irene pia alichaguliwa kama R&B Diva na ngoma yake inajulikana kama Yani, sambamba na Julie Mutesasira ambaye alichaguliwa katika nafasi ya Diva Collabo kwa mwaka 2011. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Jimmy Gait pamoja na mwanamuziki kutoka UK Mika Paris hivi karibuni waliingia katika makazi duni ya watu yaliyopo huko Kibera, Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kufanya shughuli za hisani. Wawili hawa wamekuwa sehemu ya hatua za miradi ya Riziki Kenya na Kibera in Need ambayo iliwapa nafasi ya kuingia katika sehemu hii duni na kushiriki katika mpango wa kugawa chakula. Jimmy Gait amesema kuwa aliguswa na shukrani na muonekano wa furaha ulioonyeshwa na watoto walipotembelea katika makazi hayo. Rapper Snoop Dogg hivi karibuni amefanya kituko cha kushangaza baada ya kuwasha kitu kinachosadikiwa kuwa ni kilevi aina ya bangi na kuvuta kidogo kabla kumpa mmoja wa mashabiki wake waliohudhuria onyesho lake huko Atlanta nchini Marekani. Tukio hili lilifanywa na Snoop Dogg jukwani mbele ya umati wa mashabiki, ambapo Snoop aliwasha sigara kubwa ambayo wachunguzi wanaamini kuwa ilikuwa na bangi ndani yake, na katika hali ya kushangaza zaidi, rapa huyo alimshirikisha kilevi hiki shabiki wake katika kile alichotafsiri kama kushirikiana kwa upendo. Tukio hili limezua maswali mengi kuhusu mipaka na sheria ya kitendo alichokifanya Snoop juu ya jukwaa na mbele ya umati wa watu, hasa ikizingatiwa kuwa bangi ni kilevi haramu.
Mimi mwenyewe naitwa Dr. Rushwa aka Rais wa kule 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 TMK, Rais wa Tandika huko. Yaani usikose kuangalia hii news, yaani ukimisi wewe jiangalia haya maisha, mimi ndo nishakwama hapo. E-News.
Mtazamaji wa EATV, ni Jumatano ya wiki bomba kabisa ambapo tunabakiza siku 17 tu kufikia mwisho wa mwaka 2011. Asante kwa kuendelea kutazama E-News ambayo inakusababishia habari motomoto za burudani kila siku za wiki na kukupendezeshea msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Asante kwa picha bomba za Hala 5. Endelea kututumia picha ukiwa umeonyesha vidole vyako vyote vitano ishara Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Shukran kwa Tigo, umekuwa nami Margaret Richard. Endelea kutazama EATV.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.